Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ametoa wito kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuhakikisha kuwa kura za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 zinahesabiwa na kutangazwa kama ilivyopigwa na wananchi. Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo jana Oktoba 5 alipokuwa akihutubia wakazi wa Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam, ambapo ameweza kusisitiza kuwa usawa na uwazi katika mchakato wa uchaguzi ni misingi mikuu na muhimu wa kujenga demokrasia ya kweli nchini. Anasema sisi tumeamua kushiriki katika uchaguzi huu pamoja na changamoto zilizopo katika taratibu za kuamini ujenzi wa demokrasia ni mchakato unaochukua muda. Tunaamini kura zote zitahesabiwa vizuri na kuweza kutangazwa kama ilivyopangwa, alisema Profesa Lipumba. Aidha, ametoa wito kwa vyombo vya dola kuepuka kuingilia masuala ya kisiasa, akisema hatua hiyo itasaidia kulinda amani na kuimarisha imani ya wananchi na taasisi kikatiba. Vyombo vya dola visijihusishe na siasa, bali viache wanasiasa washindane kwa hoja hiyo hiyo. Hivyo ndivyo njia sahihi ya kujenga demokrasia ya kweli. Msikilize kwa undani akizungumzia kuhusiana na suala hili Profesa Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF.
Na kwa kuwa tumepata fursa hii, tutoe wito kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa, Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Sisi tumeamua kuingia na kushiriki katika uchaguzi, pamoja na kwamba taratibu zote bado hazijawa nzuri kama tunavyozihitaji, kwa kuamini ujenzi wa demokrasia ni ujenzi ambao unachukua muda, ni mchakato. Lakini tunatoa wito kwamba sisi tuliojitokeza kushiriki katika uchaguzi ni kwa sababu ya uzalendo wetu. Tunahitaji nchi yetu ipige hatua za kujenga demokrasia. Mama Samia, wewe ni mgombea wa urais, una haki ya kushiriki kugombea urais. Lakini pia Gombo ana haki ya kushiriki kugombea urais. Ni muhimu ukawaeleza vyombo vyako kwamba nahitaji uchaguzi wa Oktoba 29 kura zihesabiwe kama zilivyopigwa na wananchi. Kura zihesabiwe kama zilivyopigwa na wananchi. Sheikh Saidi akishinda atangazwe. Saidi Mng'aji akishinda Chamazi atangazwe. Zainabu Mdoro Amiri akishinda Temeke atangazwe, na madiwani wetu watangazwe. Na hivyo hivyo kura za rais zitangazwe kama zilivyopigwa. Jana kulikuwa na mitandao, kwenye mitandao kulikuwa na kauli za hovyo ambazo zingeweza kuleta sintofahamu. Nashukuru msemaji wa jeshi alitamka kwamba wanajeshi wamekula kiapo kulinda katiba ya nchi. Wao hawapaswi kujiingiza katika shughuli za kisiasa. Ni muhimu vyombo vyetu vya dola visijiingize katika shughuli za kisiasa, tuweze kujenga demokrasia ya kweli hatua kwa hatua. Sheikh Rajabu hupenda kueleza kwamba wapiga kura, kazi yenu tunayowapa ni kumpigia kura mgombea wetu. Kazi ya kulinda, tunajipanga hususan katika majimbo ya Temeke kuhakikisha tunakuwa na mawakala Wanaojua taratibu na sheria, watakaoenda kulinda kura ipasavyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitokeze. Tusikubali kampeni ya kusema tusiende kupiga kura. Hapana. Tujitokeze kwenda kupiga kura kwa wingi, tuwapigie kura watu wanaosimamia.